Step on Refresh, tukianza na story kutoka 255 hapa Tanzania. Tumezungumza na Barnaba leo katika Refresh. Yep. And of course bado tunazungumza na wasanii tofauti tofauti na tutaendelea kuzungumza na wengi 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 zaidi kadri tutakavyoweza ili kuweza kupata maoni yao katika ujio wa tuzo za muziki Tanzania kwa mara nyingine baada ya ukimya wa muda mrefu, almost 7 years. Sasa Barnaba leo amepita katika Refresh na amezungumzia kuhusiana na tuzo hizi ambazo zipo chini ya serikali.
Mimi nachoweza kusubutu kusema tu ni miaka mingi, we have been so long tumekaa bila hizi changamoto. Tuzo, saa zingine tunaweza tusifanye muziki kwa ajili ya tuzo, lakini tuzo zinaleta changamoto na shamla shamla ya watu kuendelea kujifunza na kujipima. Kama hakuna challenges kwenye kupimana, saa nyingine kazi inakuwa nyepesi. Lakini kwa kuna categories na watu wanaanza kupambania kwa sababu ya tuzo, inaleta hamasa na watu kuanza kujiona tofauti. Lakini pia mimi have been in the game for so long, nisha kupata tuzo pia kadhaa kwenye Kilimanjaro Music Award. I'm really glad kwa sababu watu wanaosimamia hizi tuzo sasa hivi ni wenyewe sekta husika. Taasisi ya ugawaji mirabaha COSOTA, bodi ya filamu wakiwa wanashiriki ndani yake, wagawaji vibali vya sanaa Tanzania, BASATA, Baraza la Sanaa. Kwa shout out to them na Mheshimiwa Waziri wa Sanaa. Kwa hiyo nafurahi na najua mwanzo ni mzuri, lakini pia pongezi kubwa iende kwa Mheshimiwa mama yetu Samia Hassan Suluhu. Yeye ndo aliamrisha last year kwamba ikifika December to last year wasanii waanze kulipwa mirabaha, na aliamrisha kama sio ombi, ni amri, na iliweza kutekelezeka. Kitu kizuri tu hapa leo nilipofika nimepewa karatasi fulani ya kujaza details zangu za bank account. So tunafurahi kwamba muziki unatoka kwenye kuwa kitu cha kawaida na kwenda kuwa ajira iliyo rasmi. Vijana wataanza kufanya muziki kama sehemu ya kujipambania, kupata kipato na kujikwamua kwenye uchumi kwa namna moja au nyingine, lakini pia kuliongezea pato la taifa na kwenye kukuza uchumi wetu wa taifa. Kwa kiukweli nina furaha kuwa sehemu ya tukio na sehemu ya story, lakini pia nikiwa kama mdau na mwanamuziki kijana legend wa muda mrefu kwenye hii game. Nimefanya muziki kwa muda mrefu, nimekuwa daraja la vijana wengi. Have been inspired a lot of artists. So thank God for everything. I'm sure everything's going to be awesome. The game inaenda kuport over here.
Refresh.